Nitume mimi, nitume, nitume, nitume mimi, nitume, nitume kuhubiri, nitume, habari za wokovu, nitume kuzihubiri, ziende popote duniani. Nitume, nitume mimi, nitume.
Baada ya shamra shamra, sherehe za kutosha, zoezi kubwa kabisa, tukio kubwa kabisa kufanyika ndani ya ardhi ya Mafinga, jimbo jipya kabisa, tuliona Baba Askofu Vincent Cosmas Mwagala akisimikwa na kuwekwa wakfu kama askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga. Bendera inayofuata, macho masikio yote sasa yanahamia jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Na leo basi tunaye mheshimiwa sana Padri Wilbrod ambaye ni askofu msaidizi mteule wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma. Tunatamani kufahamu mambo mengi sana ili tujiandae, tujue sasa Dodoma tunakuja kujaje. Baba Askofu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume kwanza, tukianzia hapo.
Tunamshukuru Mungu, utume unakwenda.
Tuanzie kidogo hapo zamani za kale. Kama ungekuwa na wajukuu sasa unawasimulia hadithi hapo, utuambie Baba Kibozi amezaliwa wapi, ametokea wapi, mpaka leo hii tukuja kusikia ni askofu mteule msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dodoma.
Mimi nimezaliwa na baba ambaye anaitwa Henry Kibozi na mama Sofia Kasiani, ambao baba na mama yangu wote wanatoka parokia ya Chenzema ipo Mgeta mkoa wa Morogoro. Na nimezaliwa mwaka 1973 tarehe 30 ya mwezi wa 4, tukiwa mapacha mimi na dada yangu. Mimi ni mtoto wa 8, au katika upacha wetu tulikuwa wa 7 katika kuzaliwa, lakini mimi ni mtoto wa 8 kati ya watoto 11.
Sasa wewe ni Kurwa ni Doto?
Mimi ni Doto.
Kwa hiyo dada ndo mkubwa, ndo Kurwa.
Ndio maana nasema yule anaweza kuwa wa 7, mimi wa 8. Ndio.
Na tukianza hapo kwa Kurwa, yeye yuko wapi sasa hivi?
Yeye yupo Kilosa.
Ni Kilosa. Bila shaka tunavyofahamu Kurwa na Doto huwa wanakuwa watu wa karibu sana.
Ndio.
Si vipi kwa upande wako? Au kidogo anaweka distance kubwa kwa sababu tayari huyu ni padri. Hata akaja kwenye familia
Tupo karibu, tunawasiliana, tunaongea, tunashirikishana yale yote ambayo yanafaa kushirikishana. Hatuna umbali naye.
Aha.
Ndio.
Na swala la elimu baada sasa ya kuanza darasa la kwanza na kila kitu ilikuwa Morogoro kwako?
Hapana, mimi nimezaliwa Lumuma.
Aha.
Yaani wazazi wangu walihama kutoka Morogoro wakaja Lumuma. Kwa nimezaliwa Lumuma na nimesoma kuanzia shule ya msingi Lumuma, sekondari nikasoma Mzumbe, na baada hapo nikaenda chuo cha ualimu Kondoa.
Kwa hiyo maana yake sasa kama wazazi ni wa Morogoro, lakini wewe umezaliwa Lumuma, mkoani Dodoma, jimbo la Dodoma. Hiyo movement hapo ilikuwa kuwaje?
Hiyo ilisababishwa tu kuwa na wazazi wangu, hasa baba alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya madini ya Ulanga, na hivi huku maeneo ya Lumuma walikuja kutafuta Ulanga, milima ya Lumuma Lumuma huko kuelekea Lufu.
Aha.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichopelekea hata wazazi wangu baada ya kuacha kwenye kampuni ya Ulanga waweze kuja Lumuma kufanya maisha mengine ya kilimo.
Aha. Sasa hapo kwenye kusoma Dodoma pia shule ya msingi bila shaka.
Nimesoma shule ya msingi ya Lumuma Mafene kuanzia darasa la kwanza mpaka la 5.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikahamia Tabora kuanzia kumalizia darasa la 5 mpaka la 7.
kwa nini kumaliza Lumuma?
Kaka yangu alikuwa anaanza kazi kule Tabora, kwa hiyo nilienda kuishi naye na nikaamua, wazazi waliomba niishi naye na niweze kumsaidia, tusaidiane maisha katika ule umri wa miaka ya mwanzoni ya kaka akiwa anaanza kazi.
Okay. Na ulimaliza Tabora vile vile.
Nikamalizia Tabora, na baada ya Tabora na maisha ya sekondari sasa nikachaguliwa kwenda kuwa sekondari ya Mzumbe iliyopo mkoa wa Morogoro.
Father, mpaka hapo sauti ya Mungu haijaanza kubisha hodi tu mpaka umefika sekondari.
Ilishabisha sana.
Kwa nini sasa kwenda seminari? Sababu tunajua ukishaanza kusikia ile sauti inakusumbua, cha kwanza vijana tunawaza seminari. Father, mpaka umeenda sekondari Mzumbe, umeenda chuo cha ualimu, sauti imeshaanza kubisha hodi, hukuwaza hata kwenda seminari?
Historia yangu ya maisha ya wito yalianza nilipokuwa na miaka 5. Nilipomuona frateli wa mwaka wa uchungaji akiwa amevaa kanzu nyeupe na sashi nyeusi.
Sashi.
Nilipenda sana yale maisha aliyokuwa nayo.
Ulijua ni frateli wakati ule?
Nilijua ni padri, na mimi nikamwendea nikamwambia nataka kuwa kama wewe, katika maana ya kwamba nataka kuwa padri kama wewe.
Oh.
Akacheka akaniambia hivi kuwa nisome sana. Nikamwambia hilo naweza. Tena nikamwambia hivi kuwa nimekuwa wa kwanza mtihani uliopita. Nyumbani tulikuwa tunafanyishwa mazoezi ya kuandika, mimi na dada yangu, na nilimshinda dada yangu, ndio.
Pacha huyo.
Nilimshinda dada yangu. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia nimekuwa wa kwanza. Basi baadaye akaniambia sawa, nikamwambia basi kama umekubali nishonee na mimi nguo kama ya kwako kuanzia sasa hivi. Akacheka akaniacha.
Ulijua baadaye, ulijua kumtambua ni padri nani?
Nilikuja kumtambua ndio baadaye. Alikuwa anaitwa Padri Venansi Msafiri. Alikuwa wa jimbo hili la Dodoma, lakini kwa bahati mbaya ameshafariki.
Wakati anafariki wewe ulikuwa katika hatua gani?
Wakati anafariki mimi nilikuwa bado sijapata awamu nyingine ya pili ya kuingia seminarini, ila yalikuwa ni mawazo sasa ya kuingia seminarini.
Kwa hata ile kwa hata mkanda na kanzu ulikuwa bado hujavaa.
Nilikuwa bado.
Bila shaka kwa aliko atakuwa na furaha kwa sasa hivi. Tuanzie sasa baada ya kutoka sekondari sasa.
Ndio.
Ukaenda chuo cha ualimu tena.
Ndio.
Baada ya kwenda kufika sasa chuo, ile sauti bado ilikuwepo?
Ndio, sauti ilikuwepo. Kwanza nilipokuwa sekondari sauti ilikuwepo katika maana ya kwamba niliendelea kuona kuwa kile nilichoachilia nilipokuwa darasa la 7 kwenda katika seminari ya Itaga niendelee nacho. Sababu iliyonifanya nisiende seminari ya Itaga ilikuwa nilifaulu sehemu zote mbili, na tayari seminarini kulikuwa kuna gharama kubwa kidogo kuliko serikalini, na nikaambiwa kuwa sekondari niliyochaguliwa ni nzuri. Kwa hiyo wakasema kuwa ni bora niende huko, kama na nia ya upadri, ya kuingia kwenye maisha ya upadri, nitaingia hata baada ya kumaliza form 4. Kwa hiyo nikaenda kule.
Kwa hiyo sababu za kutokwenda seminari toka mwanzo zilikuwa ni sababu za kiuchumi tu, kama changamoto ambayo watu wengine wanakumbana nayo.
Ndio sababu za kiuchumi. Na ndio maana nilipofika form 3 niliomba tena jimbo la Morogoro na jimbo la Dodoma pamoja na shirika la Wakonsolata na shirika la White Fathers.
Upo form 3 hapo?
Ndio.
Unaandika barua.
Ndio. Lakini kwa bahati nzuri nilijibiwa tu kutoka shirika la White Fathers na Consolata, na jimbo la Dodoma na jimbo la Morogoro hawakunijibu. Nikaendelea na safari, nikaenda chuoni.
Ukufanyia kazi ile majibu uliopewa?
Niliyafanyia kazi. Mwaka wakati namaliza mimi tayari kulikuwa kuna changamoto tena nyingine iliyotokea katika familia yangu. Mama alikuwa mgonjwa. Na tayari familia ilikuwa na mahangaiko makubwa sana katika kumtafutia tiba mama katika hospitali mbalimbali. Kwa hiyo hali ambayo ilipelekea kuwa tatizo lile lile lililonikwamisha nisiende Itaga likajirudia tena kwa awamu ya pili, kwa sababu tayari ilionekana kuwa kama nimefaulu kwenda chuoni na tayari na huku waseminari wa Consolata wa misionari wa Consolata walikuwa wameniita, ada ilikuwa ni gharama kubwa kidogo kwenda kule Mafinga. Seminari yao iko Mafinga, ada ilikuwa iko juu kidogo. Kwa hiyo kutokana na mahangaiko ya familia na kutokumudu gharama za seminari, nilienda tena katika chuo cha ualimu Bustani Kondoa.
Okay.
Nikiwa Kondoa sasa,
Kwa hiyo kwa maneno mengine uliamua kujitoa sadaka kutokwenda seminari kwa wakati ule ili basi mama gharama zitumike kumpatia afya mama. Ndio maana yake hiyo.
Kwa sababu si haukwenda seminari, kwa sababu uliogopa kwenda seminari kwa sababu mama ni mgonjwa, lazima atibike. Sasa tukasema kumtibu mama ni gharama, kwenda seminari ni gharama. Kwa hiyo ukachagua kutokwenda seminari, ukamchagua mama kwanza, tabernakulo ya kwanza.
Labda naweza nikasema hivi sasa hivi naweza likawa hivyo, lakini mimi kipindi hicho sasa nilikuwa naamriwa tu, kwa sababu siwezi kujitegemea mimi mwenyewe kuwa naweza nikapata pesa ya kufanya kile ambacho mimi nakitaka.
Okay. Okay. Lakini hukuhuzunika.
Sikuhuzunika kwa sababu nilijua kuwa ukweli ambao ninaambiwa, sio kwamba nilikataliwa.
Na mazingira uliyaona kabisa kweli hapa sio kwamba wamependa, ni hali yenyewe imeamua.
Kwa hakika ilikuwa ni hali kabisa ambayo imeamua, na nilipokea na nikaenda chuoni.
Okay. Hukuwahi kuhisi kwamba kuna namna moja ama nyingine, labda kama ni familia, kwa sababu wengine wanaona vile wazazi walinikosea kitu fulani mpaka unafikia hapa. Hukuwahi kuona kwamba labda ulikwamisha mahali, sio kwa sababu tayari umeshakuwa padri, umeshavuka, sasa unakwenda kwenye daraja jingine, hapana. Lakini hata kama usingekuwa umefikia kwa namna hiyo, ungeona labda kuna kitu mzazi amekutia kwenye mabega yako pengine.
Nilimtafuta mama akiwa bado anaendelea kuugua kwa namna ya peke yangu mimi na yeye kwa maongezi, na nikamweleza hamu ya moyo wangu, na yeye akaniambia mimi sina shida yoyote, wewe unaweza ukaenda, tabu tukua mimi afya yangu sio nzuri.
Yes.
Basi hilo ndilo aliloniambia. Kwa nikajua tukua nimepata ruhusa kutoka kwa mama.
Ilikupa amani pia.
Kubwa sana, kubwa. Nikajua kuwa wakati wowote nitakapokwenda, mama akipona, mimi nitaenda seminari. Na nikawa nasali hivi ili mama apone ili niende seminari.
Uende seminari. Chuo, ukaenda chuo cha bustani Kondoa.
Ndio.
Na ukizingatia sauti bado ipo na kusumbua ndani. Maisha yalikuwaje kubalansi? Kwa sababu chuo fadha kuna mambo mengi.
Ndio.
Kule kuna kila aina ya lifestyle ya watu wanatoka katika sehemu mbalimbali, mchanganyiko wa hapa na pale. Na wewe una ile sauti. Unawezaje kubalance maisha namna hiyo? Uliwezaje kipindi kile?
Tuliweza kwa sababu katika ile awamu tuliopokelewa tulikuwa tuna vijana kama 15 walikuwa wametoka seminari ya Uru huko Moshi, ambao kwa kweli malezi yao na namna yao ya maisha ilituvutia wengi.
Au ndo baba askofu anawaita mashemasi na maparoko wa nyumbani bila shaka, ambao wamepita seminari lakini wako kwenye maisha mengine.
Ndio walipita seminari alafu wamerudi huku, ndio wao maparoko nyumbani.
Wa nyumbani.
Lakini basi katika maisha yetu pale tulikuwa tumeanza utaratibu mmoja mzuri kuwa kila siku tulikuwa tunatoka na tunakwenda kusali rozari katika kanisa la parokia ya Kondoa. Ile hali ikajenga tabia kwa paroko pale, alikuwa anaitwa Donasian, ajaribu kutuulizia kuwa ninyi mna mielekeo gani? Kwa sababu tulikuwa tunatumikia, tunaenda kusali kila siku asubuhi kwenye misa na jioni kwenye rozari. Akatupa na majukumu pale parokiani kuongea na vijana, kukaa nao na kuwapa namna ya mafundisho ya kiimani kama utume.
Kama utume hivi.
Lakini pia alitupa jukumu pia hata la kwenda kuongea na kuna nyumba ya watoto yatima pale. Wakati fulani tufike kule kwa nyumba ya watoto yatima tuongee nao wale watoto. Sasa watoto tulikuwa tunaenda wanafurahi sana, wanaturukia, wanatusalimia. Basi na sisi tukawa tunafurahi hivyo. Baadaye kati ya hawa 10 walikuwa na hamu tena ya kuendelea na maisha ya seminari. Kwa waliomba katika shirika la Holy Ghost, kazi ya Roho Mtakatifu, ili waweze kama wanaweza kuwapokea tena kwa ajili ya maisha ya seminari. Mimi nilipenda pia, na walinishirikisha, hawakuwa na ubinafsi, walinishirikisha, nikamwambia na mimi napenda. Basi wakasema kwa sababu ninyi mpo chuoni, wakatutumia mtihani wa kufanya. Kati ya sisi tuliofanya mtihani tulikuwa sasa 11, watatu tulifaulu, yani mimi na wenzangu wengine wawili. Na tulipofaulu basi tuliambia tukimaliza tu chuo twende moja kwa moja seminarini.
Na wakati huo walitupatia na maelekezo ya kujiunga na seminari
Ndio instruction wanaita vijana.
kabisa. Sasa hayo maelekezo nilipoyachukua mimi kuyapeleka nyumbani, yakapata kikwazo kingine tena, kwa sababu hali ya mama yangu bado alikuwa bado inasumbua. Sasa ugonjwa umesha muingia mama yangu kwa muda wa miaka sasa kama 4 hapo.
Kikwazo cha tatu hiki.
Ehe. Kwa hiyo sasa kutokana na shida hiyo, ndugu zangu sasa, sio baba wala sio mama, walishauri wakasema hivi kuwa seminarini kuna gharama kubwa, na kama unavyojua kuwa familia nzima tunahangaika katika hali ya kumweka mama katika mazingira walau apate nafuu fulani. Baba atulii na sisi wengine ndugu zote hatutulii hapa. Huko nani atakaye kusaidia na kukuhudumia? Ni bora ubaki nyumbani ili tusaidiane. Ukipata kazi tusaidiane sisi na wewe kuendelea kumhudumia mama. Inatosha tu kuwa tumejitahidi walau umeweza kufanikiwa kumaliza hata chuo.
Chuo. Kwa hapo ushamaliza chuo hapo. Bado sauti inakusumbua.
Ndiyo. Kwa awamu hii mimi nilipokea vibaya.
Oh.
Niseme ukweli. Kwa sababu niliona kuwa wale wenzangu wamekwenda, mimi nimebaki. Kwa hiyo nilisikitika kidogo. Lakini basi baadaye nikapokea, niliona ni uhalisia kwa sababu kweli tulikuwa tunateseka. Na nilivyorudi nyumbani kweli nikashirikiana na ndugu zangu kuendelea tena kumsaidia, yaani kutafuta chochote kinachopatikana ili kutuma huko hospitalini ambako mama alikuwa anatibiwa. Basi tulienda mpaka tukafika hatua ambapo sasa awamu nyingine tena.
Wakati huu ushapata kazi kidogo kwa sababu umesomea ualimu hapa.
Ndio, hapo nilikuwa sijapata kazi, nilikuwa nyumbani. Baada ya hapo zilitoka ajira na nikawa nimepata.
Umepata.
Na ajira zile zilikuwa ni ajira za kwanza ambazo alitakiwa mtu, sio zinatoka moja kwa moja kule wizarani, ila alitakiwa kila mmoja aende akaombe kwenye mkoa unaohusika. Mimi niliomba mkoa wa Dodoma, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Iringa.
Kote huko.
Ndio. Na ilitakiwa ni lazima ufanye interview. Na
Kwa nini ukuomba sehemu moja kwanza?
sikuwa na uhakika wapi nitakakopata, na nilikuwa na uhitaji kweli wa kupata kazi.
Ukaandika mikoa mitano.
Kwa sababu niliamini kuwa nikipata kazi mimi hasa focus iliyokuwa mbele kwa miaka ile ilikuwa ni mama yangu mgonjwa, nisaidie.
Kwa hiyo cha kwanza kwa hiyo kutafuta kazi na kuandika barua za kwamba kazi. Kwa hiyo sasa sauti ipo, lakini kipaumbele cha kwanza ilikuwa ni afya ya mama kwanza.
Ndio, na
Na mkoa ambao uliupata sasa ulikuwa mkoa gani?
nilipata mikoa yote. Nilifanya mikoa yote na mikoa yote nikapata kazi, ikawa kuchagua naenda wapi.
Father, tubaki kwenye kupata mikoa yote. Siku hizi vijana tunaandika hata mikoa 20, unaweza usipate hata mkoa mmoja.
Ndio.
Father, ulikuwa unafanya fanyaje kwenye kuomba, unasubiria kile kipindi, ulikuwa unasali? Kwa sababu sio kitu kirahisi kwa zama hizi.
Kutokana na hali ambayo tulikuwa tunapitia kama familia, kwa kweli nilikuwa nasali sana, lakini pia nilikuwa nasali pia na ndugu zangu na dada zangu pale nyumbani, kwa sababu baba kwa kweli alikuwa hayupo mara nyingi, akiwa na mama pamoja na dada mkubwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunabaki pale, tulikuwa tunasali sana.
Okay.
Na kipindi hicho pia nilikuwa nafanya mazoezi kidogo ya kusaidia kwenye dispensary. Kulikuwa kuna wasichana kule Lumuma waliokuwa wanaishi pale. Kwa nilikuwa naenda kuwasaidia kuwafundisha ili kuwa brush watakapoenda kufanya mitihani au ya chuo au ya sekondari ili waweze kufaulu.
Okay.
Kwa hiyo safari ile ya kutoka Lumuma kwenda kule dispensary na kurudi, mimi kwangu ilikuwa inatawaliwa na sala, na hasa ilikuwa ya Rozari.
Hao wanafunzi uliokuwa unafundisha dispensary kule, ni hiyo dispensary ya serikali au dispensary ipi ambayo ulipata bahati kidogo ya kwenda pale kufanya utume kidogo?
Hiyo ilikuwa ni dispensary ya shirika la Mtakatifu Gemma ambayo ipo kule Lumuma, parokia ya Lumuma, ambapo pia kuna nyumba ya malezi ya shirika la Mtakatifu Gemma.
Aha.
Na hawa nawaita wasichana waliokuwa niliokuwa nawafundisha, lakini walikuwa wamechukuliwa kutoka parokia mbalimbali kama watakaji wa shirika la Mtakatifu Gemma. Sasa sister aliyekuwa pale alikuwa anaona ni vizuri kwanza Kuwapatia elimu fulani au ilikuwa ni kama tuition, lakini waweze kupata nafasi kwanza ya kwenda vyuo au shule ya ualimu chekechea au sekondari, alafu baadaye ndio wajiunge na shirika.
Aha. Kama tuition hivi. Aha. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa. Na bila shaka kwa miaka hiyo, bila shaka ni masista hawa sasa hivi.
Ilikuwa ni kazi kubwa mno. Ndio.
Na unawafahamu kabisa.
Ndio.
Itabidi tuje tumtafute. Unafahamu sister mmoja pekee yake ambao alipitia mkononi mwako wakati ule, lakini sasa hivi ni sister kabisa.
Ndio.
Fadhamu tupe hata wawili watatu.
Yupo Sister Martina ambaye yupo nafikiri sasa hivi kwa utume atakuwa parokia hii ya Itiso. Alafu pia yupo Sister Maria, jina la pili sasa sijui, najua yeye yupo Swaswa.
Aha. Father, ukiwaona hivyo wewe kama padre unajisikiaje ukikumbuka ile miaka?
Nafurahi kwa sababu na wenyewe wanajivunia kuwa mimi mwalimu wao, na mimi najivunia kuwa wale ni wanafunzi ambao hata kama sikuwaandaa tangu mwanzoni sana, lakini kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo mimi nafurahi. Hayo ni mafanikio ambayo siwezi kuyaonea aibu.
Lakini wakati ule hakujua kabisa, wakati unawafundisha hakujua ni kitu gani unapitia moyoni mwako, msalaba ulionao wakati ule. Sababu hapo wakati huo mama ni mgonjwa, unatafuta kazi upate ili kuweza kusaidia familia, na huku unawaandaa, unawasaidia hawa ili usikae bure, wanasema.
Ndio.
Wakati unafanya hivyo hawakujua kabisa ulichokuwa unapitia bila shaka.
Hawakujua na nisingeweza kuwashirikisha kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Lile lilikuwa ni tatizo langu mimi la familia, siwezi kuliingiza katika hiyo huduma niliyokuwa naifanya.
Yes. Baada ya pale sasa tukapata kazi Dodoma. Au tulipata kazi tulipata kazi mikoa yote.
Ndio.
Tukachagua Dodoma bila shaka.
Nilichagua Iringa.
Iringa tena. Father, kutaka kukaa karibu na mama?
Nilichagua Iringa kwa sababu ya nilijaribu kuwauliza baadhi ya watu, na mmoja niliyemuuliza aliwahi kufika kwenye hiyo shule ambayo nilikuwa nimepangiwa, akaniambia hapo ni pazuri sana.
Aha.
Kwa hiyo nikachagua Iringa.
Na sasa muda gani tumefanya kazi pale Iringa? Kama mwalimu sasa.
Kwa kweli nimefanya muda mfupi sana. Nimefanya miezi 5 tu.
Miezi 5.
Baadaye niliona bado kuna kitu ambacho ndani kinanisumbua nikaacha.
Ngoja kwanza Father. Miezi 5 ilitosha kusolve matatizo ambayo uliyabeba kama msalaba wa familia?
Haikuweza kutosha, na kwa kweli isingetosha hata hivyo. Na katika hiyo miezi 5, kwa kweli miezi ya mwanzoni tulikuwa bado hatujapokea hata hiyo mshahara. Tulianza kupokea mshahara kwenye mwezi wa 3, japo walitulipa miezi yote kuendelea mbele. Lakini haukutosha kukidhi haja ya lile nililokuwa nimepanga la kumsaidia mama. Na mpaka wakati naacha kazi bado mama alikuwa bado ni mgonjwa.
Sasa Father, hapo kimbembe kidogo tena. Hatua ya kuacha kazi ili hali kuna mama ni mgonjwa, ndugu alikuchukuliaje? Kwa sababu wewe tayari una kazi, wanaamini mwalimu tu analipwa mshahara, ndugu zako wengine wanafanya kazi kumsaidia mama, wewe tayari umeshapata kazi, na bila shaka walikuwa wanatamani pia ndugu yetu huyu apate kazi haja atusaidie. Leo hii miezi 5 ameacha ile kazi, ndugu walikuchukuliaje?
Hawakunielewa mwanzoni, hawakunielewa kabisa, na imechukua miaka mingi mimi wao kutokunielewa.
Miaka
Lakini niliacha kwa sababu tayari nilikuwa nimeshafanya maombi ya kujiunga tena kwa mara nyingine na jimbo la Dodoma na shirika la Damu Takatifu ya Yesu.
Precious Blood.
Ndio. Na kwa bahati nzuri wote wakawa wameniita. Na tuseme kupata kazi kwa hii mikoa minne na kuitwa jimbo la Dodoma na shirika la Damu Takatifu ya Yesu au Precious Blood, vyote vilikuja kwa wakati mmoja. Kwa wakati natoka nyumbani, ndugu zangu hawakunielewa hivyo kuwa naweza kwenda huku au huku, lakini nilikaa baba na mama ambao wao walinikubalia kuwa nifanye nitakalotaka. Kwa hiyo wakati naondoka, nimeondoka wakiwa hawajui kuwa mimi nitaenda wapi.
Na wakati ule kulikuwa hakuna simu. Kwa hiyo basi nilikwenda mara ya kwanza nikaripoti kule na nikakaa, baadaye nikarudi.
Iringa wakati huo.
Ndio nilivyorudi nikachukua vifaa vingine. Sasa wakati huo baada ya miezi hiyo, wakati nimerudi kuchukua vifaa vingine, nikafika stendi hii hapa ya Dodoma ili kuondoka. Pale ndipo nilipobadilisha kabisa mawazo.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda Iringa, nimeshachukua vifaa, nimebeba godoro, nimebeba vitu vingine kuendelea na kazi manake.
Unaenda kuanza kazi? Aha.
Lakini sasa baadaye ndo nikarudi nikafika hapa stendi, nikasema hapana, ngoja niangalie upande wa pili. Ndo nikatoka nikajiunga na maisha ya
Kwa hiyo ulikuwa umetoka Iringa kwenye kazi, umekuja nyumbani kuchukua vifaa ili ukaendelee na maisha ya kazi Iringa.
ndio.
Umefika stendi pale, mawazo yakabadilika pale pale.
Yakabadilika.
Sasa uligeuza kwenda nyumbani?
Sikurudi nyumbani wala sikutoa taarifa nyumbani kuwa wapi naenda.
Lakini uliaga unaenda Iringa kwenye kazi.
Ndio.
Mawazo yakaja stendi yakabadilika.
Stendi yakabadilika.
Haya father, ulienda wapi?
Nilipotoka hapo sasa nikawa nimeenda, kwa sababu nishapata experience ya ile miezi michache ya Damu Takatifu. Nikatoka hapo nikaingia nyumba ya malezi ya jimbo. Nikakutana na waseminaristi wenzangu wa jimbo pale, wakanipokea. Na baadhi yao huwa wananicheka, wananiambia na wito wa stendi. Ambao naupokea pia.
Father, wito wa stendi ndio wito gani jamani?
Kwa sababu wakati naingia kabisa nyumba ya malezi ya jimbo sasa, nilikuwa nimetokea stendi na nina vifaa, na kuna mwalimu ambaye tulikuwa naye chuoni, nilimkabidhi hivyo vifaa na mpaka leo vingine vipo huko kwake, ndio.
Ndio. Hujawahi kuvirudia?
Kwa hiyo wakawa wananiita kuwa mimi na wito wa stendi.
Sasa father, changamoto kidogo. Wazazi walikuja kufahamu lini kwamba mtoto wetu sasa hajaenda Iringa, kaenda nyumba ya malezi?
Baadaye niliwaandikia barua, kwa sababu njia pekee ya mawasiliano kipindi kile ilikuwa ni barua. Kwa niliwaandikia barua nikawajulisha, na wao wakaenda kumwambia paroko pia kuwa huyu kijana hakwenda huku na yupo nyumba ya malezi. Ndio.
Tuje issue inaitwa reconciliation. Mimi sitaki kusema kwamba ulitoroka nyumbani, ulikosea wazazi, lakini kitendo cha kutoka stand kubadilisha mawazo kwenda nyumba ya malezi, bila shaka kuna kitu ambacho pia ulifanya kuja kukaa tena na wazazi na kuzungumza, yale magomvi yaishe, kwa sababu bila shaka sio wote walilipokea hili.
Wazazi wangu hawakuwa na tatizo,
Ulikuwa washaandaa mapema.
kwa sababu nilishaongea nao, baba na mama walishakubali kabisa, hawana shida. Ila wengine walikuwa wanaona kuwa changamoto kuwa nawezaje kuacha kazi halafu nikaenda seminarini ambako kunahitaji tena ada, halafu maisha ya seminarini hayaeleweki pia, unaweza ukafukuzwa wakati wowote. Hilo lilikuwa linawasumbua sana ndugu zangu, lakini wazazi walikuwa hawana shida yoyote. Na sikubahatika tena kurudi nyumbani mpaka pale ambapo nilitumiwa taarifa, ilikuwa Pasaka ya mwaka 1999, ambapo taarifa iliyonipeleka nyumbani ya kifo cha mama yangu.
Oh, pole.
Asante. Papo ndio niliporudi nyumbani na nikakutana pia baadhi na ndugu, tukaongea nao. Sasa hawakuwa tena na nguvu kubwa ya kuniambia tena niendelee kubaki nyumbani, kwa sababu moja ya sababu waliokuwa
Wanatumia.
wananiambia ilikuwa ni tusaidiane katika malezi ya mama. Mama kafariki.
Kabla mama hajafariki, hapo katikati ulikuwa unapata nafasi hata kuzungumza, kuongea naye, hata kwa njia ya barua, kumjulia hali?
Sikuongea tena na mama yangu baada ya tu ya kuketi nao na kuwaaga siku ile, akiwa yeye na baba, na wakanisindikiza, sikuongea naye tena.
Ilichukua muda gani?
Ilichukua toka nimetoka mpaka hapo ilikuwa ni miezi kama 5.
Kwa wakati huo bado hatua zingine za malezi zilikuwa hazijaendelea. Ilikuwa bado nyumba ya malezi.
Zilikuwa bado, nilikuwa bado kabisa, nilikuwa hapo.
Kwenye msiba hawakuona kama ndugu msaliti hivi?
Hakuna. Na kwa bahati mbaya mimi nilifika nilikuta wameshazika, kwa sababu alifariki Ijumaa Kuu, na kutokana na mazingira Ilibidi tu Jumamosi azikwe, kwa sababu vinginevyo kulikuwa kuna, najua kijijini hakuna kutunza na nini.
Yeah. Ndio.
Sasa wasingezikwa hiyo Jumamosi, kuna Pasaka, kuna Jumatatu ya Pasaka nini, siku zilikuwa nyingi. Kwa alivyofariki hiyo Ijumaa, basi Jumamosi akawa amezikwa. Na mimi taarifa rasmi mlezi wangu aliipokea siku ya Jumapili. Kwa hiyo sisi Jumatatu ndio tulienda kule na tulifika jioni.
Jumamosi amezikwa, Jumapili mkapita, Jumatatu ndio mkawa mmeenda.
Ndio.
Kwako haikuwa shida kutamani kumuona mama kabla hajazikwa?
Nilijua kuwa mama yangu amefariki baada ya kufika nyumbani. Kwa sababu kabla ya hapo mlezi wangu aliniambia hivi kuwa anataka twende tukasalimie nyumbani.
Kwa hiyo ukupewa taarifa ya kifo ukiwa kule?
Sikupewa. Mlezi wangu alikuwa nayo lakini aliitunza. Kwa mpaka nilipofika nyumbani ukuta kuwa sasa naingia, ndugu zangu, dada zangu wanalia. Sasa sikuelewa tatizo ni lipi na sikuelewa chochote kwa sababu wanalia nini? Kwa sababu wakati analia simuoni baba, simuoni mama, lakini nilikuwa najua kwa kipindi hicho sasa aliyekuwa tena na afya kidogo ya shida alikuwa baba. Kwa nikawa nahisi baba, lakini baadaye baba akatokea. Basi baadaye sasa nilipata jibu lingine kuwa ni mama, kwa sababu baadaye walikuwa wanamtaja mama.
Ukapumua kidogo, ukashusha pumzi. Oh.
Ndio.
Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Tuendelee sasa baada sasa ya hapo. Lakini mzazi baba na mama mpaka mama anaondoka alikuwa na amani ya moyo kwamba simdai mtoto wangu, mko mmeshapatana kila kitu.
Sisi tulimalizana.
Lakini ndugu wengine ndio ilikuwa changamoto.
Ndugu wengine
Walikuja kukuelewa muda gani baada ya nini? Wakaanza kwa sasa huyu ndugu wetu acha tumuelewe sasa.
mimi niseme wote kabisa tumekuja kuelewana kwenye ushemasi. Wote kabisa.
Jamani, hata wakati baba akiwa frateli bado.
Bado kwanza nilikuwa sijapata nafasi ile ya kukutana nao wote na nini, lakini basi wengi walishakuwa wamepokea hiyo na tulikuwa tuna maongezi nao mazuri, lakini wakati wa ushemasi wao walikiri wazi kuwa kumbe tulikuwa tunazuia, tunajaribu kupingana na Mungu katika mpango wake.
Okay. Okay. Haya, ushemasi alikupa ni askofu nani ilikuwa wakati huo?
Ushemasi alinipatia Askofu Juda Tadeus Ruwaichi,
Ambaye sasa hivi ni Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ndio.
Wakati huo alikuwa hapa Dodoma eh?
Alikuwa Dodoma.
Upadrisho huyo huyo.
Huyo huyo
Mwaka gani upadrisho Father?
2010.
2010. Appointment ya kwanza ilikuwa wapi? Utume.
Appointment ya kwanza ilikuwa ni nyumba ya malezi ya hapo Miuji na kuwa mkurugenzi wa mito, lakini pia kuwa kama chaplain wa hospitali ya Mtakatifu Jema iliyopo Miuji, na nyumba zile tulikuwa tunazitembelea kwa ajili ya kusali misa.
Oh. Ah. Huko ndo anaita Vatican Corridor. Tutajua ujua siku nyingine kwa sababu gani. Baada ya hapo pia
Baada ya hapo nikapata utume wa kwenda shule kusoma, ambako kule nilikoenda kusoma nilisoma, lakini pia niliombwa, kwa sababu nilikuwa nakaa seminarini pia, niliombwa pia kuwa sehemu ya timu ya walezi wa ile seminari ya kule Italia, jimbo la Livorno nchini Italia.
kusoma. Ilikuwa ni wapi? Ah, Italia. Tumekaa miaka mingapi kule?
Miaka 7
Bila shaka tunazungumza Kilatini Father
kidogo Kiitaliano.
eh? Kiitaliano. Baada ya hapo tukaenda tena wapi?
Baada ya hapo nikarudi, na nimerudi nikawa nimepangiwa katika kuwa mlezi katika kwa waseminaristi wa jimbo wa majimbo waliokuwa wanasoma katika chuo kikuu cha Jordan Morogoro.
Ah, Jordan, Morogoro kule.
Ndio.
Lakini philosophy lakini kusoma Morogoro. Enzi hizo.
Hapana, mimi filosofi nimesoma Ntungamo Bukoba na teolojia nimesoma Kipalapala.
Mtungamo na teolojia? Okay.
Ndio.
Baada ya kutoka Morogoro, nataka kujua paka unaenda kuwa mkufunzi sasa pale seminari ya Familia Takatifu. Ndio pale nia yangu nifike pale.
Morogoro nilikaa mwaka mmoja. Mazingira ya pale Morogoro na nini, basi maaskofu waliamua, walipata sehemu nyingine ya kupeleka vijana ambako ndiko huko Kahama, seminari ya Familia Takatifu Mwenda Kulima. Kwa hiyo ilibidi tuwahamishe wale mafrateli waliokuwa Morogoro kwa sababu wangekosa mlezi.
Waliokuwa Morogoro. Aha.
Kwa nusu yao tuliwapeleka seminari ya Ntungamo kwa sababu wao walikuwa wanaingia mwaka wa pili. Na nusu yao tuliwapeleka seminari ya Kibosho.
Moshi. Sasa mimi nilikuwa nimejiandaa sasa narudi Dodoma kwa ajili ya kuanza kusikiliza kuwa askofu ananipa utume gani. Nikiwa njiani natoka Morogoro nikapokea simu ya mwenyekiti wa tume ya malezi na makuzi ya seminari, Askofu Joseph Mlola, ambaye akaniambia hivi kuwa uko wapi? Nikamwambia nipo njiani. Kaniuliza kuwa vipi watu wote mafrateli wote wameshatawanyika kwenye seminari zinazohusika? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi na wewe nyooka moja kwa moja, yani Dodoma pitiliza, nenda Mwenda Kulima. Basi nikamuomba nipite kwanza Dodoma kwa siku chache, akanikubalia.
Okay.
Nikaja kwa siku chache hapa, afu baadaye nikawakutana na askofu mkuu, akanipatia ujumbe huo pia na kuniomba niende tena seminari ya Mwenda Kulima kuwa makamu gambera wa seminari ile. Kwa hiyo nikaondoka nikaenda huko kuanza tena maisha mengine ya huko.
Na bila shaka uteuzi ulimkuta pale. Sasa mimi nataka niende moja kwa moja kwenye uteuzi. Father Mheshimiwa sana Padre Wilbrod Kibozi, baba askofu msaidizi mteule kwa sasa hivi.
Ndio.
Wakati uteuzi unafanyika au unapokea simu au sijui ilikuwa kuwaje, mimi sijui taratibu zinakuwaje. Natamani kufahamu siku hiyo ulikuwa wapi na unafanya shughuli gani?
Kwa kweli ilikuwa ni simu. Mimi nilikuwa hapa Dodoma. Nilikuwa nimekuja kwa shughuli zangu binafsi na baadaye nilikuwa narudi sasa Kahama. Nikiwa mpakani mwa mkoa wa Dodoma na Singida ndipo nilipopokea simu. Na hiyo simu ilikuwa imetoka kwa mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, yani naita nuncio.
Yeah.
Na akanihoji kuwa uko wapi, nikamweleza niko barabarani naenda Kahama. Akaniuliza upo kwenye gari private, nikamwambia ndio. Akaniambia hivi kuwa una mtu ndani ya gari, nikamwambia hapana, niko peke yangu.
Maswali magumu.
Akaniambia unaweza ukapaki pembeni tuongee, nikamwambia sawa.
Mpaka hapo hali haijabadilika, mapigo ya moyo, hofu, sababu kupigiwa simu na mtu kama huyo sio jambo la kawaida.
Haikubadilika sana kwa sababu nilijua kuwa sisi huwa tuna ripoti tunazituma za seminarini, huwa tunazituma Roma na zinapitia kwake.
Aha.
Kwa hiyo nikajua kuwa kwenye hizo ripoti kuna kipengele fulani au hatujakamilisha au tumekifanya vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo nikapaki. Sasa nilivyopaki ndo akaniambia kuwa Baba Mtakatifu anataka kunipa utume, nakubali au yani niseme ndio au hapana. Sasa ilikuwa ngumu kwangu, ilikuwa ngumu sana kutoa jibu. Nikaomba kuwa wanipe muda, akasema hapana, inabidi utoe jibu sasa hivi. Nikakaa kimya, akaniambia sasa hapana, rudi Dodoma, tuongelee jambo hili Dodoma, ukiwa Dodoma, kwa sababu hapo sio mbali. Nikamwambia kuwa nina mitihani kule ya seminari na mtihani wangu ni wa mwisho, kwa hiyo naogopa. Akasema wewe rudi, mimi naomba urudi hapo. Kamuuliza ninaporudi kule nimjulishe askofu? Akaniambia hapana, hili jambo ni la kwetu, kwa hiyo wewe rudi tuongee pale. Nilipokuwa narudi nimefika Nala, akanipigia tena akaniuliza kama nimefika. Nikamwambia sijafika. Akaniambia ukifika tu Dodoma niambie. Nimefika hapa, kabla sijapiga yeye kapiga, na alipopiga nikapokea, nikamwambia nimefika. Akaniambia kwa sasa naomba uende moja kwa moja airport ukachukue tiketi ya ndege uje leo Dar es Salaam. Basi nikasema sawa. Nikaenda, kwa bahati mbaya nikakosa tiketi. Na baada ya kukosa tiketi basi nikamjulisha mimi tiketi nimekosa, kama nafurahi vile kuwa mambo yangu sasa yanakamilika, lakini basi haikuwezekana pia. Akaniambia basi nitafute njia yoyote lakini nifike Dar es Salaam kabla ya saa 3 siku ya Jumapili, kwa sababu hiyo siku tunaongea ilikuwa Jumamosi. Basi nikasafiri nikaenda Dar es Salaam, nikaenda nikaonana naye, ndio tukaongea naye kwa utulivu kwa muda, akanielewesha, akaniambia kila kitu. Basi hapo ilinibidi kupokea.
Kutoka siku hiyo sasa Mpaka siku inatangazwa rasmi, kuna mtu mwingine yote kwa kitaratibu alifahamu tofauti ya wewe na Nuncio na Baba Mtakatifu?
Baadaye alifahamu askofu wangu wa hapa. Na baada ya askofu wangu kuna wengine walifahamu wawili ambao ilitoka idhini kwao kuwa hawa uwape taarifa wasije wakashtukia hili jambo. Ilikuwa ni siku moja kabla ya kutangazwa.
Lakini kabla hapo hata pale seminarini hakuna alifahamu chochote.
Hakuna.
Sasa siku shangwe, nderemo, hisia mchanganyiko zinaibuka pale seminarini. Haya, na hiyo siku ilikuwaje? Bila shaka ni siku ya pili sasa.
Mmoja kati ya watu ambao niliambiwa kuwa nimpe taarifa mapema alikuwa ni mkuu wangu wa seminari, Baba Gombera, ambaye yeye alitengeneza mazingira ya tukio hilo.
Na Baba Gombera hapo. Bila shaka Baba Gombera ni monsinyori kutoka jimbo la Bukoba huyo.
Ndio, Monsignor Pius Rutechura.
Rutechura kama sikosei. Aha, yes.
Basi yeye aliandaa mazingira kwa sababu alifahamu kidogo. Basi katika huo muda mfupi alijaribu kuandaa mazingira ya hili jambo ili liweze kwenda vizuri katika taratibu zake za siri mpaka mwisho.
Father, ukupata shida kukaa na kitu cha siri kikubwa namna hiyo, ukona yani ukuwa na ukuhisi uzito wa namna moja ama nyingine, kwa sababu hutaki kumwambia mtu, hutaki kufanya chochote.
Ni hali ngumu sana ambayo niliipitia kwa kipindi hicho, kwa sababu kukaa na taarifa za mtindo huo sio rahisi sana. Lakini basi kwa taratibu za kanisa ni lazima kubaki hivyo katika hali ya usiri. Na tunajifunza kuwa kweli mambo yetu mengi katika kanisa lazima yabaki katika siri kubwa mpaka yule anayehusika kuyasema ayaseme. Sio kila mmoja ayaseme anapotaka au anapohisi kuyasema.
Kwa hiyo Baba Rutechura pale akaandaa utaratibu wake, vijana wanasema akashona mkeka.
Ndio.
Na ile siku niliona kama ni askofu ndo alitangaza pale kanisani.
Ndio.
Na ilipokelewaje sasa na wale walezi umekaa nao pembeni pale ambao hawajui chochote, waseminaristi pale hawajui chochote, hakuna kuangaliana, baba anapoanza kuzungumza nani nani, kuna nini hapa?
Mwanzoni alipotoa matangazo yake mengine na baada ya kusema Baba Mtakatifu amemchagua mmoja kati yetu kuwa askofu bila kutaja jina, kwa kweli wote walikuwa wana mawazo mbalimbali, wanaangalia, tumeangaliana angaliana sana. Lakini basi baadaye alipotaja ndio wote wakapokea kwa mshangao, mbona hatukujua na nini, kulikuwa kuna dalili zozote? Basi lakini basi wamefurahi, wamepokea taarifa vizuri na wamefurahi na wanapenda.
Haya, tunaelekea mwishoni mwishoni. Tunamshukuru Mungu Father, na kwa kweli tukushukuru sana kwa kukubali kuzungumza na sisi siku ya leo. Najua kuna ratiba nyingi sana zikiwemo za kimaandalizi na nzito, lakini tunashukuru sana kwa unyenyekevu wako. Mwenyezi Mungu akubariki sana na tunatakia kila laheri na maandalizi mema. Lakini pia bila shaka wote tutakuwa tunazidi kukuombea zaidi ili uweze kufanikiwa kwenye kila jambo ambalo utakuwa unalifanya. Labda kama una chochote cha kuwaambia wale wote ambao ulipita mikononi mwao, waseminaristi ambao ulikuwa unawafundisha umewaachaje, sijui mimi sijui, japo tumeongea nao wamesema wanajipanga kuja Dodoma.
Mimi kwangu, kwa wote, tangu wazazi wangu, ndugu zangu, walimu wangu, watawa, mapadri, maaskofu niliokutana nao katika maisha yangu, wamenifundisha mambo makubwa sana. Uvumilivu, upole, wamenifundisha sala, wamenifundisha kumtegemea Mungu na kila kitu. Kwa hiyo kwa hayo yote, tunu zote nilizozipata kutoka kwa yeyote yule ambaye nimepitia mikononi mwake, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana, na ningeomba zaidi katika kipindi hiki waendelee kusali na kuniombea ili niweze kuifanya hiyo kazi ambayo Mungu anataka mimi niifanye.
Okay.
Na zaidi sana kwa sababu tupo katika kipindi hiki cha Kwaresma na tunaelekea sasa kuanzia juma la tano tunaanza kusema hivi kuwa tunaanza kuingia taratibu kwenye mateso yake Bwana, hasa juma linalokuja mateso yenyewe. Basi niwatakie mwisho mwema huu wa Kwaresma, Na maandalizi mema ya Juma Kuu, na zaidi sana Pasaka njema. Wote tufufuke na huyu Kristo, tubadilishe maisha.
Ni mheshimiwa sana Padri Wilbrod Kibozi, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, ambaye kwa sasa hivi pia ni padri, ni askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mimi naitwa Leonard Mwacha, nyuma ya kamera Sister Vestina, Sister Scholastica Tesha kutoka shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Asante sana, subscribe ili kupata mengi na mazuri zaidi. Tuendelee kumwombea. Nimesema pale mwanzoni, baada ya Mafinga Dodoma, baada ya Dodoma Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.